Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Wanasema kwamba nyota iliyowashwa na Mungu hata mwanadamu afanye vipi hawezi kuizima. Na hicho ndicho kinachotokea kwa Piere maarufu sana wanamuita Konki Liquid, Konki Fire. Piere kwa mara ya nyingine tena ambapo ameonekana akiwa anaongea na naibu na spika wa bunge, sio na, ni spika wa bunge ambaye ni Ndugai. Ameonekana akiwa pamoja naye akiongea, akicheka naye na akifurahi. Lakini pia haikuishia hapo tu, ambapo moja kwa moja aliweza kutinga bungeni, kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa watu wengine ambao hata kwa wasanii wengine. Naamini kabisa kuna wasanii ambao toka wameanza mziki wao hawajawahi kupata hizo nafasi ya kwenda bungeni, kwenda kusikiliza bunge linaenda vipi. Lakini huyu Konki Piere aka Liquid Fire, haya yote ni majina yake, amepata nafasi ya kwenda bungeni. Amepata nafasi ya kwenda bungeni na kwenda kuhudhuria hivyo vikao vya bunge kwa siku ya leo ya tarehe 4 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 4, kitu ambacho ni cha tofauti sana sana. Na haikuishia hapo, ambapo alipoweza kukutana na waziri mkuu wa nchi ya Tanzania Majaliwa, Kassim Majaliwa, aliweza kukutana naye na kumwambia alipokuwa anazungumzia habari za safari za kwenda Misri kuhusiana na timu ya Taifa Stars, ambapo aliweza kusema kwamba sisi kama bunge na timu yetu ya taifa itakapokuwa inaenda Misri, hatuwezi kukosa nafasi hata moja ya wewe kwenda huko
Wakati Taifa Star inaenda Misri na waheshimiwa wabunge tunaenda Misri, hatuwezi kukosa nafasi moja kwenye ndege kwa ajili ya
Misri, kitu ambacho kimekuwa ni shangwe kwake Piere, ambapo kuna uwezekano mkubwa wa yeye kwenda kuhudhuria mechi ya Misri ambapo itafanyika huko Misri ya Taifa Stars. Kwa hiyo ya hii zote ni shavu ambazo anazipata Piere, kiasi kwamba imekuwa ni nyota inang'ara sana kwake na anafurahia kabisa maisha. Ni kuna wakati mwingine anatokea mtu unaweza ukawa unafanya kitu, kitu ambacho huwezi kujua mbele kinaweza kikakupa manufaa gani. Kwa hiyo kwake huyu naamini kabisa alipokuwa anakunywa pombe na akifanya vituko vyake, sidhani kama hivi vituko alikuwa anategemea kwamba siku moja vinaweza vikampeleka vikaanza kumpatia ofa na michongo mingine ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni shavu kwake Piere aka Konki Fire Liquid, haya yote unaweza kumuita yeye. Kwa hiyo ni hayo tu mtazamaji. Vipi kuhusu wewe, una chochote ambacho unaweza unahisi kinaweza kikakutoa kimaisha? Kwa hiyo usikate tamaa, piga kazi, endelea nacho, naamini Mungu na endelea kupambana. Huwezi jua njia yako au wapi mlango wako upo wa kutokea. Endelea kupambana, kaza buti, Mungu yuko, ni Mungu wetu sote. Kwa hiyo unaweza kurudisha maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo kuhusiana na hiki ambacho Piere anakifanya huyu jamaa, kwa sababu yeye ni mtu wa comedy. Kwa hiyo ni hivyo, unaweza ukatoa maoni yako. Asante, ulikuwa na mimi Amsadati.